30, iwe miaka 40, whatever, muda wote aliowekewa, kuna wajibu alioachiliwa kwamba ndani ya huo itakuwa ni thamani yake, itakuwa ni wajibu wake wa kuja duniani. Inawezekana wengine wanakufa, sisi tunafikiri hatujaona kusudi lake, lakini mtu yule alikufasha fanya kusudi au amekufa kwa sababu pia hakuwa ndani ya kusudi ambalo alitakiwa kuwepo, na yamkini alitakiwa kulifanya kusudi lake ndani ya muda mfupi aliokuwa nao, na kwa mantiki mbalimbali hakuweza au hakutaka au hakukusudia au whatever alipuuza au whatever hajajali, na kwa matokeo yake akamaliza safari yake, kusudi lake hajalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mwanadamu na kila sasa, ninyi kama vijana, ndio naongea na vijana tayari hapa natumia maandiko haya mawili kwamba lolote ambalo mkono wako unalipata kulifanya liko mbele yako kulifanya. Maandiko yanasema lifanye kwa nguvu zako zote, lifanye kwa bidii yako, lifanye kwa uwezo wako, lifanye kwa maarifa ulionayo. Lolote, jambo lolote, tukio lolote, unakaa nyumbani kama ni wajibu wa zile shughuli ambazo saa hiyo unazifanya, kwa saa hiyo inaitwa ni kazi kwako. Umepewa uoshe vyombo, saa hiyo ni kazi kwako. Na Biblia inasema mna faida katika mna nini? Mithali mlango wa 14 mstari wa 23 imesemaje? Katika kila kazi mna faida. Yaani hakuna kazi duniani haina faida. Na tunapozungumza faida, sio kile unachokipokea mwisho wa mwezi ndio inaitwa faida. Sio kile sijui unacholipwa ndio inaitwa faida. Faida hapa Biblia inasema maana yake ndani ya kila kazi aifanyao mwanadamu ina matokeo mema itakayomtokea mhusika kwa sababu ya namna alivyoifanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama katika kila kazi mna faida, utagundua ni watu kiasi gani wanajisababishia hasara kwa sababu ya kutokuwajibika kutumia akili zao, maarifa yao, nguvu zao kufanya kazi fulani zilizo mbele ya macho yao au ambazo mikono yao imewapata kufanya kwa sababu ya kudharau. Kwani ni kazi yangu? Kwani ni wajibu wangu? Lakini ukimuuliza kama unasema hii si wajibu wako, wajibu wako saa hiyo ni nini basi? Kwa nini basi ukahusika kuwepo katika hili? Sikiliza, kila hatua anayoipiga mwanadamu ni ngazi aidha ya kumfanya aende hatua nyingine au ngazi nyingine kwa urahisi, au ya kumkwamisha asiende ngazi nyingine. Nisikia nilichosema? Yaani kila jambo alifanyalo mwanadamu yeyote duniani, jambo lolote analolifanya ni ngazi aidha ya kumfanya aende ngazi inayofuata kirahisi na kwa faida, au akwame kwenda ngazi aliyotakiwa kwenda kwa hasara, na matokeo yake inaamuliwa na jinsi alivyoitumikia ngazi ya kwanza. Unaelewa nilichosema? Yaani saa nyingine umeishi hata labda tu pale nyumbani, wazazi wamekufurahia, umewafurahisha tayari, hata mioyo yao yenyewe inafurahia, ina shauku ya kutenda jema, ya kufanya vizuri, na yale matamanio yao tayari ni baraka kwako. Ile tu ya kwanza, yale matamanio, ile shauku ya moyo, ile nia ya moyo, yale mapenzi ya moyo ya mzazi. Labda inawezekana hata sasa hata hujaanza kwenda shule, ni behavior tu mtoto anakuwa nayo nzuri. Mzazi anaona kwa kweli huyu mtoto, yani nikimwambia leta hiyo kikombe, anajitahidi, yani ndio uwezo wake wa kufanya. Lakini tayari kwake inamfanya mzazi aanze kumfurahia, aanze kumstadi huyu mtoto. Na kadri anavyoanza kumstadi huyu mtoto, tayari ndani yake anaanza kuona mtoto huyu kwa kweli, yani nitafanya lolote niliwezalo. Atakuwa na shauku ya kutumia uwezo wake kumsaidia, kumtendea mema kwa sababu tu ya jinsi anavyojitahidi. Kwa hiyo tayari huyu mtoto anaanza kupata faida ya mapenzi ya moyo, ya baraka za moyoni kutoka kwa mzazi. Lakini anatoka ngazi hiyo, labda anaanza kwenda shule, anaenda shule, Anapojali, anapofikiri, anapotambua, anapozingatia yale ambayo kwa saa hiyo ni ya kwake, ndio muda wake, akazingatia, tayari nimesema jambo lolote alifanyalo mwanadamu duniani ni ngazi aidha ya kumwezesha kwenda hatua inayofuata kwa faida au kushindwa kwenda hatua aliyotakiwa kwenda kwa hasara. Umenielewa hiyo lugha yangu? Narudia, jambo lolote umepewa sahihi kuwepo. Nimesema tuje mahali hapa, inawezekana mwingine amekuja, mwingine hakuja, lakini chochote kinachotokea ndani ya maisha ya mwanadamu yeyote duniani, iwe kwa kuonekana au pasipo kuonekana. Ndio. Maana mengine hayaonekana, wanadamu wengi wamejizoesha kuangalia yale yanayoonekana, lakini kuna mengine hata faida yake haionekani, matokeo yake hauwezi ukajieleza, haiwezi ukawa na direct maelezo yanayojitosheleza kwamba huyu ameenda kwenye ngazi hii kwa sababu amefanya hivi. Lakini hata basi kwa kutumia zile principles zingine za kawaida, unapomaliza darasa la saba inaamuliwa kwa kiwango kikubwa namna gani ulijali miaka ile 7, miaka ile 9 ya kuanzia chekechea mpaka umefika la saba, namna gani umejali, namna gani umezingatia. Lakini hata kutoka tu chekechea yenyewe kwenda la kwanza, kama mtoto alizingatia vizuri na akakanyaga ile ngazi vizuri, hata la kwanza ataingia kwa kufurahia. Si ndio? Si ndio? Ataingia kwa kufurahia, hapati shida kwenye yale masomo ya darasa la kwanza. Hata anapoingia hapati shida, hapati zile stress za kuona labda saa nyingine atapishana sana na mwalimu, ataona shule ni mbaya, ataona darasa hili ni la hatari. Kwa nini? Kwa sababu jinsi alivyopita lile darasa lililopita, amepita kwa kusoma vizuri, ameperform vizuri. Kwa hiyo anapoenda hilo darasa linalofuata tayari haimpi shida. Lakini kama alipata shida ya kukaa vizuri au ya kuzingatia au ya kufaulu au ya kufanya mambo kwa wajibu aliotakiwa kufanya kwenye ile ngazi, tayari anaweza akaenda la kwanza na ikawa ni mgogoro kwake, ikawa ni vita kwake, ikawa ni mateso kwake, kwa sababu sasa mwalimu anaona wewe umekujaje darasa hili hata hujui kusoma, umekujaje darasa hili hata moja jumlisha moja hujui. Tayari yeye anaona ni kero. Unielewa? Anaona ni kero. Kwa hiyo unaweza ukafikiri saa nyingine ni zile kubwa tunazozungumza, lakini chochote ambacho mkono wako unapata kulifanya, ndio sababu Biblia inasema lifanye kwa nguvu zako zote, lifanye kwa bidii yako yote, bila kujalisha hili ni la aina gani, lakini maadamu li mbele yako, ndilo jambo ambalo kwa wakati huo liko ndani ya mamlaka yako, liko ndani ya fursa yako kulifanya. Litumie maarifa yote ulionayo, uwezo wote ulionayo, fursa zote ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipotumia zile fursa ulizonazo, nimesema chochote unachofanya kwenye maisha haya ni ngazi, na ndani ya ngazi hiyo sio tu kwanza inayokupeleka hatua nyingine, ni ngazi aidha inayokufanya uingie hatua nyingine kwa sifa, kwa faida, kwa furaha, au uingie hiyo ngazi unayopaswa kuingia kwa majuto, kwa huzuni, kwa taabu. Mifumo yote ya maisha ndivyo ilivyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Mifumo yote ya maisha ndivyo ilivyokaa. Mpaka tunapomaliza safari ya maisha ya duniani, uwe na miaka 100, uwe na miaka 50, uwe na miaka 90, whatever miaka utakayokuwa nayo mwanadamu kuondoka duniani, pia maisha ya ulioishi duniani yanaamua utakavyoenda kufaidi au kupata hasara baada ya maisha haya. Yaani mifumo yote ndivyo ilivyo, kuanzia A mpaka Z ya maisha ya mwanadamu, hatua zake zinaamuliwa. Step aliyoitoka aliikanyagaje, na kukanyaga kwake ni kuangaliwa alitumia maarifa yake yote kwenye hiyo nafasi, Alitumia nguvu zake zote alizokuwa nazo, fursa zake zote alizokuwa nazo. Hakuchezea fursa aliyoipata, hakuchezea muda alioupata, hakuchezea wajibu alioupata, aliutumia ilivyopasa, au aliipuuza, au aliichezea, au alipotezea. Na kama alipotezea, aliichezea, aliipuuzia, hajazingatia wajibu aliotakiwa kwenye hiyo ngazi, kwenye hiyo fursa, kwenye hiyo nafasi, tayari ataenda ngazi inayofuata. Maana ngazi itakusubiri tu, taka usitake. Halo. Itakusubiri tu, hata kama unasema mimi sijali, mimi sitaki, mimi whatever, hata kama utazungumza utakavyozungumza, ngazi itakungoja tu, maana zimeshawekwa, itakungoja. Sasa swali, inakungoja uiendie kwa furaha au uingie kwa huzuni, inaamuliwa namna ulivyokanyaga ngazi iliyopita. Na sababu Biblia inasema katika kila kazi duniani mna faida. Katika kila kazi duniani mna faida. Unasaidia wazazi nyumbani, unafanya kazi ndogo tu labda ya kufuga ng'ombe mmoja, unafanya tu kazi ya kufanyia hiyo nyumba ya mama yako usafi, unafanya tu labda kazi labda ni kibarua umepewa ya mtu kuifanya, unafanya tu kazi labda unasoma, unafanya tu kazi labda unafanya chochote unachokifanya, ni kazi kwa wakati huo kwako, na ndani ya hiyo kazi ina faida yake, ina thamani yake. Sasa faida yake na thamani yake ni swali, unaifanyaje? Hicho ambacho ni kazi kwako unaifanyaje? Unawajibika nayo katika hali gani? Katika njia gani? Katika kanuni gani? Unawajibika nayo kivipi? Vijana wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya kudharau fursa wanazozipata, wakifikiria siku wanapata fursa kubwa watakuwa waaminifu, watajitoa kwa nguvu, watajitoa kwa uwezo wao. Wakifika mahali fulani watatumia uwezo wao mwingi, watatumia nguvu zao nyingi, na wakati hiyo uliokuwa nayo ndio iliyokuwa ina fursa ya kukupeleka hiyo ya pili. Kwa sababu ya kutokujali hiyo ya kwanza, kwa sababu ya kudharau hiyo ya kwanza, kwa sababu ya kupuuza hiyo ya kwanza, unajikuta unatumia nguvu kubwa au unatumia muda mwingi au unaingia kwa huzuni kwenye ngazi inayofuata, lakini kwa sababu tu kwenye ngazi uliotoka ya kwanza umepuuza, hujazingatia yaliyotakiwa. Na katika kila fursa na katika kila ngazi kuna wajibu wake. Katika kila ngazi, katika kila wajibu kuna wajibu wake. Na sasa ni swali tu linaloulizwa kwamba je, umetimiza wajibu uliokuwepo kwenye hiyo ngazi ya kwanza kabla hujaenda hiyo ya pili, iliyokuwepo kwenye hiyo ngazi uliyotoka? Kama hujaitimiza, ndio nimekuambia watu wengi wanajikuta wanapata shida kwenye ngazi wanayokuwa kwa sababu ya matokeo ya ngazi wanayotoka. Bwana Yesu asifiwe. Mithali mlango wa 14 mstari wa 23. Katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Nikasema kazi, mimi sizungumzi kazi kama ajira. Mimi sizungumzi kazi kama mtu ambaye amepata employee ya kimshahara. Nazungumza kazi katika hiyo Mithali Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 10 anaposema lolote mkono wako unalolipata kulifanya, lifanye kwa nguvu zako, kwa sababu hamna kazi huko kuzimu uendako. Hivi unajua, nikiwauliza ninyi wote hapa, baada ya mwaka huu nani anaweza akaniambia nini halisi itakuwa maishani mwake? Kiuhalisi kwa kila mtu ni kama kuzimu. Mwaka kesho kwa kila mtu ni kama kuzimu, ni giza. Nanielewa? Nikikuuliza mwaka kesho itakuweje kwako, hawezi kuwa na, unaweza ukawa na matumaini, unaweza ukawa na matarajio, lakini uhalisi haujui. Kwa sababu sehemu nyingine Biblia inasema Wala usiseme kesho nitafanya hili, nitafanya hili, kwa sababu kesho hauijui, iko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Hamna mtu anayejua kesho. Kaniambia mchungaji, lakini sisi tuna imani. Hata ambao wamepata madhara kesho yao walikuwaga wana imani. Hata ambao hawajaifikia unawaona unafikiri wameishi, yani kitu ambacho wamefikiri jana hawajaishi walichokifikiri jana. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ni giza kwa kila mtu. Sasa kwa hiyo tusiwe na imani, tunakuwa na imani. Tusiwe na matarajio, tunakuwa na matarajio. Tusiwe na mipango, tunakuwa na mipango. Tusiwe na maono, tunakuwa na maono. Lakini kuwa na maono, kuwa na mipango, kuwa na mikakati haijamaanisha ni uhalisia. Mnanielewa? Mnanielewa? Yaani mbele ya kila mmoja mwanadamu aliyeko duniani, mbele yake